Tukae tusikilize neno, alafu mambo mengine tena. Nyie wapiga picha, hebu acheni mambo yao sasa. Nyie wapiga picha naona huko nyie, acheni watoto watulie kwanza wasikilize mambo ya msingi huko. Picha si baadaye zipo tu jamani. Nyie wahitimu, hebu rudini hapo wahitimu. Rudini kwenye nafasi zenu. Kwa upendo wa Kristo. Basi katika utambulisho kuna wakilisho mama zetu kutoka dekania Mtakatifu Monica Kibaha. Nilikuwa sijawaona lakini kumbe nao wamefika. Naombeni basi wala msimame mpungie mikono hadhira hii. Asanteni sana. Basi leo sina maneno mengi, leo ni vitendo zaidi. Mandonga mtu. Basi kabla ya kusema lolote, wazazi tuliongea jambo letu, mnakumbuka ile jambo letu? Baba anapanua kanisa la seminari na kazi imeshaanza. Wale mmepata kuingia ndani mmeshaanza. Mnakumbuka watoto wetu wanasali kwa tabu sana, mnajibana mno. Baba ameshatia baraka na tumeshaanza kazi hiyo. Na ninyi wazazi, kwa vile wanaosali huko ni watoto wetu na wanawaombeeni, na ninyi sio dhambi, sio kosa mkatia baraka na ninyi. Uongo kweli? Umoja ni nguvu, utengano ni. Sasa sisi wazazi tuonyeshe kwamba tuko serious na jambo hilo, na tunataka watoto wetu wasali vizuri, watuombee, tuwe watakatifu, familia zetu ziwe takatifu. Wale mama wanaopiga waume zao waache kuwapiga, wababa wanaopiga wake zao waache kuwapiga, wale wanaolewa sana waache kulewa. Hebu sasa muonyeshe Baba Askofu Mkuu, kila mtoto akamchukua mzazi wake aje hapa, tuwekee muziki hapo, alete ile kitu ya hata kuanzia simenti mifuko 5 na kuendelea. Amen. Hebu watoto nendeni kwa wazazi wenu, leteni wazazi. DJ weka mambo hapo wakati watoto wanachukua wazazi wao.
Na ni wakati huu.
Zege alilale, zege ali. Mimi sioni so, kama mnaona so shauri yenu. Watoto kachueni wazazi wenu mje. Kuanzia wahitimu, form 1, form 2. Wazazi simameni, karibuni mbele. Frateli, lete kikapu hapo. Chap chap. Waseminari mbona msimame? Hamna wazazi? Niye mlidondoka kutoka mbinguni. Wazazi mmeona watoto wamewakataa eh? Haya, njooni wazazi wenyewe, njooni wazazi wenyewe. Chap chap. Form 1, wazazi wa form 1, chap chap. Dakika 5 tumalize zoezi hili. Wazazi wa form 1 hakuna. Na kesho nawafukuza form 1 wote. Kama wazazi wa form 1 hawapo nawafukuza. Form 2. Njoo njoo, kwa mtu akasema hapa kuna Mkombozi Commercial Bank iko hapa, wakala ya M-Pesa yupo, wakala ya Tigo Pesa yupo, wakala ya Telemane yupo. Sasa mnafika hapo mnamwinamia tu baba, mnaweka mnaondoka. Njoo kwa huko. Ndio hata mistari miwili haya, mstari huu form 1 choka hapo. Wazazi wa form 2, watoto leo wamewakana rasmi kwamba ninyi sio wazazi wenu. Inasikitisha sana. Msiwaachie pocket money na baada ya kufunga sherehe muondoke moja kwa moja. Form 2, form 2 wako wapi? Form 3. Haya, form 2 karibuni. Hata kama una leo njoo tu toa ahadi kwa baba askofu hapa bana, baba askofu leo nimekuja vibaya, lakini nitakuchangia mifuko 10 ya cement. Nataka Christmas watoto wetu wasali ndani ya kanisa jipya. Amen. Wazazi wa form 2, form 2, form 3. Form 3, form 3 chap chap. Form 4, form 4 chap chap. Tena nyinyi wenye shughuli tena mniangushe form 4. Wakati mwezi wa 3 vijana wako hapa wanaanza pre form 5, mwezi wa 3 mwakani 2023 vijana wako hapa. Njoni mpe Mungu shukrani ili wafanye vizuri katika mitihani yao. Karibuni form 3, form 4 form 3 nishawaona. Form 4 karibuni. Tena form 4 mje kwa mbwembwe sasa, mje kwa mbwembwe. Wageni wengine waalikwa wote karibuni jamani. Karibuni je, uiname tu mbele ya askofu upate baraka. Wahitimu na Chochote cha kumpa baba. Karibuni wenye ahadi, wenye ahadi, njooni mtoleeni Bwana ahadi zenu mpate kubarikiwa. Ahadi. Mzazi wa Joakim, Joakim kumtoe. Mzazi wa Joakim 100,000. Asante sana, ubarikiwe. Wewe mhasibu nani, kamata namba hapa, fuatilie baadaye. Zege Alilai, mhasibu yuko wapi? Wale wenye ahadi chap chap basi dakika mbili baba askofu amenipa. Hamtazeta baadaye. Meza kuu. Tuko pamoja? Eh? Mzee Mrema 50,000. Eh? Mifuko 50. Mzee Mrema, pigeni Mrema makofi, mifuko 50 ya simenti, sio mchezo. Asante sana baba. Mwingine aliguswa huko. Watoto njooni mtoe pledge za wazazi wenu. Mlezi wa WAWATA jimbo Father Dr. Joseph Mosha, mifuko 20 ya simenti. Asante sana baba. Paroko wa chuo kikuu. Na sina mapadri wengine, kuna mapadri wapi hapa na zawadi za upatanisho? Naweza kaongea chochote hapa. Karibuni, karibuni, karibuni. Mwenye kupledge basi mtaleta meza kuu hapa bila kupoteza muda. Naomba sasa mambo yameshakaa vizuri. Form 4 chap chap mko vizuri. Kuna mwingine? Paroko wa Kibada, paroko wa Misugusugu, paroko wa Misikisiki. Kuna mkurugenzi mkubwa pale, mkurugenzi wa elimu, paroko msaidizi wa Kibaha mwenyewe. Eh? Karibuni, karibuni jamani. Usione Mungu atawabariki, atamiminieni bwana. Baba paroko wa Kibada mifuko 20. Jamani, ni classmate wangu hao nimtambulishe tu. Bwana Emmanuel Materego Mwita, mifuko 20. Jamani, pigeni Mungu makofi. Naye anajenga kule, anajenga kanisa la parokia na vigango, lakini ametoa 20. Wewe nani usiyeguswa? Paroko wa Misugusugu jirani yetu, rafiki yetu. Paroko Misugusugu mifuko 10 jamani, naye anajenga na mambo kibao, alitoa mifuko 10. Amsubiri paroko msaidizi wa Kibaha, mtu mzito. Anaweza akasema kitu kizito. Sogeni kwenye stage wanangu. Tukimaliza tuna nani? Mwenyekiti wa WAWATA parokia Kongowe na mjumbe wa dekania. Dekania ya Kibaha mifuko 12 kwa upendo wa Kristo. Ana masaa anataka kuamka pale saa moja aje chapu hapa, sio kitu chapu. Mpate baraka. Watu wa Tumaini Media na nyinyi msione sio njooni. Njooni pandeni bwana. Mko tayari? Karibuni kwa wimbo. Alafu tutamkaribisha askofu, atasema neno, atabarikia na chakula, tutafunga, tutapotea, tutaendelea na sehemu nyingine. Karibuni. Mpande pale stage, msilete msichafuke viatu vyenu na nguo zenu.